Basi tunaingia kwa neno la siku ya leo ya na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kuzungumzia kuhusu imani katika ukombozi. Imani katika ukombozi. Watu wengi huombewa tu, wanaona tu ni kawaida, na wengine hawakuangi tayari wakati wanapoombewa. Wengine hawana imani wakati wanapoombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini wakati wote, wakati wa ukombozi, wakati wa deliverance, wakati wa kuombewa kwako, labda we ni mgonjwa, labda kuna mapepo inakusumbua, labda kuna maroho inanchinua kwa maisha yako, ama labda umekosa kazi, kuna monitoring spirits inakusumbua. Basi wakati unapoombewa na uwe na imani katika ule ukombozi, kwa hakika Yesu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na imani, kuna yale mambo unastahili kuyazingatia katika ile imani. Bwana Yesu asifiwe sana, ili Yesu apate nafasi kwako, ili ukombolewe na shetani asije akapata nafasi kwako tena. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuone neno la Mungu inasemaje. Kwanza, wakati unapoingia katika ukombozi, maana kuna wale wameombewa safari ya kwanza, wameombewa ya pili, lakini bado hata sasa wanaona ni kama hawajakombolewa ama hawana imani ya kwamba washapokea ukombozi wa Yesu, ama inakuwa yule mtu hajakombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna wengi tunaombea, huyu anakombolewa, anayekuru na shetani anaenda kabisa na hatarudi tena. Basi kuna mwingine unamuombea, kesho tena ako na shida, unamuombea tena, kesho kutwa anakuja na shida ingine, unamuombea kesho ingine anakuja na shida ingine. Basi inamaanisha kuna upungufu fulani. Hivyo basi nikisha wafundisha, najua kwamba kuna mtu ataombewa na atakombolewa once and for all, na Yesu atatenda makuu kwako, na zaidi ya pale Yesu ataendelea kukuinua badala ya kukaa mahali pamoja. Sema amen. Mimi huamini wakati unaombewa kuna ukombozi, na katika ule ukombozi kuna kugrow. Unatoka hiyo level unaingia another level, unatoka hiyo level unaingia another level. Maana maombi hayaishi mpaka dakika ya mwisho, lakini siwe at the same level tu ile ya kwanza, you are just there. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jinsi unavyozidi kuomba, jinsi Yesu anazidi kukomboa maisha yako, hivyo ndivyo na we Yesu anazidi kukuinua na kukuweka another level. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa shetani, inafika wakati inakuwa shetani asipata nafasi. Manake Yesu alipowaita wanafunzi wake alikuwa anawaombea, alikuwa anawaombea na walikuwa wanaenda level to another one. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ikafika wakati akawaambia, sasa naona mnatosha kutumwa. Akawaita akawatuma wawili wawili, lakini siku za mwanzo mwanzo hangewatuma, maana walihitaji bado ukombozi zaidi. Ndio maana hata wakati moja Yesu akakemea Petro, manake anaona hajakomaa bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, we shetani, rudi nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana bado walikuwa hawajafika kile kiwango kile Yesu anahitaji waweze kufika mpaka dakika ya mwisho. Bado Yesu alikuwa anawafundisha. Alipokuja kukamatwa, Petro naye akachukua kisu tena akakata mtu sikio. Yesu akataka kumwonyesha hii vita si ya damu na nyama. Bado alikuwa anawafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana, ili waingie another level. Yesu akachukua ile sikio akarudisha, akamwonyesha hii sio ya damu na nyama. Sema amen. Lakini katika ulimwengu wa rohoni, kwa ajili ya kupokea ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawafundisha, akawaonyesha kwamba ilikuwa akubali, akamatwe, ateswe, auawe, afufuke, ndiposa ukuu wa Bwana ukapate kuonekana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Imani katika ukombozi. Jambo la kwanza, kwa sababu ya kuwa na ile imani katika ukombozi wa Mungu, unastahili kujitayarisha namna gani? Unastahili kujitayarisha ama kutayarisha moyo wako namna gani? Wacha tuone Daudi vile alikuwa anatayarisha moyo wake kwa ajili ya ukombozi, na pale tukifuata hiyo, najua na wewe pia utapokea ule ukombozi wa Bwana Yesu. Zaburi 5, Zaburi kifungu cha 5, kuanzia pale mstari wa kwanza. Kuanzia pale mstari wa kwanza. Basi kwa ajili upokee ukombozi wa Yesu bila kung'ang'ana, bila kushindwa, utapita njia gani? Haya ndio mambo unastahili kwanza kuyatia maanani, kuyafuata Yesu atende. Ya kwanza, Daudi alisema namna gani katika wimbo wake, yani katika maombi yake ya ukombozi? E Bwana, uyasikie maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu. Daudi alimwamini Mungu na akamwomba asikie maneno yake na kutafakari. Kutafakari ni meditation, wakati una meditate. Bwana Yesu asifiwe sana. When you are meditating, kuna vile Mungu naye hufungua njia zako. Wakati unatafakari kuhusu ukombozi wa Bwana, vile alivyo na nguvu na vile anaweza kukufungua, kuna mambo ufunguka katika maisha yako. Kwa hivyo ni kumaanisha umekubali kukombolewa na kufunguliwa. Maana jambo la kwanza umemwamini Mungu. Ndio maana baada ya kumwamini unamwambia sikiza maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukiamini Mungu anasikiliza maneno yako. Ukiamini Mungu ako tayari kwa ajili ya ukombozi wako. Kwa meditation, una meditate, basi shetani huwa anatafuta nafasi ya kuzuia ule ukombozi, anashindwa atapita wapi? Manake we umekubali kukombolewa. Kuna watu wengi sana huwa wanaombewa, lakini kutoka ndani ya mioyo yao hawajakubali ukombozi. Once unapomwombea yeye hameditate kwa ajili ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatafakari kwa ajili ya ukombozi wake. Kwa hivyo unastahili kuona jinsi utakavyokombolewa. Ukiona jinsi utakavyofunguliwa, tayari umekubali ya kwamba kuna ukombozi kwa maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 5:2 na 3 hapo, twende hapo 2 na 3. Neno la Mungu linasemaje katika hiyo verse 2 and 3? Uisikie sauti ya kilio changu, e mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe ni kuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupigia ndua yangu na kukutazamia. Hayo maandiko inaonyesha kuhusu unyenyekevu. Maana wakati unamwambia Mungu sikia sauti, uisikie sauti ya kilio changu, uweze kulia wakati haunyenyekei mbele za Bwana. Basi uwe mnyenyekevu. Ukisha tafakari vile Mungu atakomboa maisha yako, na wewe nyenyekea sasa. Katika kule kunyenyekea na kuomba basi na kumtegemea huyo Mungu peke yake, ukombozi unatokea. Sema amen. Hautang'ang'ana katika kukombolewa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu utafuta wale ambao wanaonyenyekea kipindi cha ukombozi. Kunyenyekea ni wakati unapokuja mbele za Bwana bila tashwishi. Kuna watu waenda kwa nyumba ya Mungu na tashwishi, wengine wanaenda kuchunguza Kama hapa kuna Mungu ama hakuna. Wengine wanaenda kujaribu, wanaweza pona ama hawatapona. Kwa hivyo ni kumaanisha hayo mambo ya kutafakari, kumwamini huyu Mungu ya kwamba hatakukomboa hakuna ndani yake. Pia unyenyekevu hauko tena, na ye ni mtu ambaye haombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu hajaweka tegemeo kwa Mungu peke yake, maana amekuja kwa ukombozi, lakini ako nayo wasiwasi. Ndio maana utaona mmoja amekuja, ataombewa, atapona. Mwingine atakuja, ataombewa na hatapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake vile wamekuja mbele za Bwana, wamekuja kwa nia tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza hawaamini kama Mungu anaweza mponya ule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili, ule mtu hanyenyekei, hamuiti Mungu kwa ajili ya ukombozi wake. Ndio maana wakati mwingi wa deliverance utasikia mtumishi anasema nyenyekea mbele za Bwana, jiachilie. Wakati unaambiwa kujiachilia ni uanze kutafakari jinsi Mungu anavyofungua maisha yako. Amen. Huu ukombozi unaweza tokea tu uone maisha yako imebadilika, anga yako imefunguliwa, uone biashara ambazo ulikuwa unaanza zinakataa, zinakuja, kila kitu kinakuja, manake tayari ukombozi umefanyika kwako, kwa sababu ni umekuwa na imani katika ule ukombozi na ukafuata maagizo ya Bwana. Sema amen. Mara nyingi utasikia Mungu anasema fungua moyo wako kwa ajili yako ukombolewe. Ukishafungua moyo ni kumaanisha tayari umekubali, umemwamini ule Mungu na umeanza kutafakari, unanyenyekea, unaomba na unamtegemea ule Mungu peke yake. Sema amen. Basi Daudi alimtegemea Mungu peke yake kwa maombi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanategemea waganga na at the same time wanategemea Mungu. Kwa hivyo kama utakuja kwa Mungu ukisema wacha niende kwa Mungu, ikishindikana nitaenda kwa mganga, basi wewe hujategemea Mungu peke yake. Unayumba yumba, uko fungu fungu pale. Hata wengine wanasema wacha niende kwa kanisa hii, nikiombewa nikose kupona nitafute kanisa ingine. Basi pale unayumba yumba. Ukimtegemea Mungu, Mungu anafungua njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mmoja Mungu aliniambia kuna watu wameenda kwa kanisa fulani, na ile kanisa wale watu hawajasimamia Mungu vizuri, hawa wachungaji. Sema amen. Hawajasimamia Mungu vizuri hata kidogo. Wanawakisha makendo, sijui wamejifunika vitambaa, sijui wanafanya takataka ambayo istahili mbele za Bwana. Lakini wale wapendwa wakaenda kwa ile kanisa na walikuwa wanapendeza Mungu kwa matendo yao, na wakaenda pale wakiamini Mungu ndiye anaenda kuwaponya, si mwanadamu. Nakwambia hata kama kulikuwa na vituko, Mungu akaniambia aliachilia neema akatenda kwao ndio wajue kuna Mungu. Ndio maana wakati mwingine utasikia mtu anasema, nilienda mahali fulani nilipona, niliona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwingine ni neema tu, na ile neema ukishaipokea Mungu anakutoa hapa na kurudisha mahali panastahili, maana hutazidi kutenda dhambi, neema izidi kuwa nyingi. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usifurahishwe na mtu kusema ule mtu wa Kendos, nilienda hapo nikiwa naoma ilikauka, nilienda hapo nikiumwa na kichwa ikapona. Vitu vingine zinatendeka tu kwa neema, si kwa sababu ule mtu ana nguvu za Mungu ama Mungu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ule mtu labda ameenda akitafakari tu Mungu, ameenda hapo akanyenyekea akamwambia Bwana tu ninajua uko. Mtumie huyu hata kama ni punda, hata kama ni nani, awe niweze kupona. Sema amen. Halo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba we utaenda hapo hutapona, maana unajua ukweli. Kama unajua ukweli uende sehemu kama hizo, sasa Mungu hayuko pamoja nawe tena. Sema amen. Naongea kwa watu wa kidunia, wale hawajui chochote, wale ambao wamefungwa na shetani, lakini ameamini Mungu tu.
Na hiyo ikawa ndio labda nafasi ya kwanza ameenda. Ninakwambia hivyo ndio usiende kwa watu wa makendo, ukisema wacha niende nikiamini Mungu. Utapigwa na Mungu au utakutana na moto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani pale atakuwa amenjinua sana kwako, maana unajua ukweli. Naongea habari ya watu hawajui ukweli, kumaanisha kwamba wakati unapoenda kwa nyumba ya Bwana ukimtegemea Mungu, Mungu ana uwezo wa kufungua njia zako na kutenda kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana umemtegemea huyo Mungu. Unapokuja hapa na utegemee Mungu na uamini Yesu atafungua njia, hata utang'ang'ana. Na uzuri ni kwa sababu ni mahali panapostahili, mahali Mungu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, neno la Mungu imesema namna gani? Daudi alinyenyekea, alikuwa mtu wa kuomba, alikuwa mtu ambaye anamtegemea Mungu peke yake. Sema amen. Na pale Mungu akatenda, akawa anatenda kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi, twende hapo Zaburi 5:4 na 6. Zaburi 5 na 4 na 6 nasema aje? Maana huyu Mungu upendezaye na ubaya, mtu mwovu atakaa kwako. Manchifuno wanchifunao hawatasimama mbele za macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili. Bwana bariki maandiko yake. Basi Mungu anasema hawi Mungu wa kupendezwa, ama Daudi alisema maana Mungu hawi mtu wa kupendezwa na ubaya. Basi kama unahitaji ukombozi, basi kataa dhambi, kataa kujiinua, kataa kiburi ndani yako, ili Mungu apate nafasi katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anachukia uovu. Kuna watu wanataka Mungu atende, kuna watu wanataka wakombolewe, lakini hawajaachana na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishaombewa kule ataenda, anaenda kutenda maovu, anaenda kutenda mambo haistahili, na Mungu anasema anachukia hao maana Mungu hawi Mungu apendezaye na ubaya. Mtu mwovu hatakaa kwako, wajifunao hawatasimama mbele za macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawaharibu wasemao uongo. Nilikuwa natafuta hapo, maana kuna watu waongo wanapoenda katika nyumba ya Bwana wanadanganya tu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu watakuja hapa, mimi nimekuja hapa nataka kuombewa, mimi nitakuwa mshirika wa hii kanisa, sitawahi toka. Uongo. Mungu anachukizwa na uongo. Nia yake ndiyo anataka ukombozi, lakini ameweka uongo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu unapata ya kwamba amekuja, ametoka, hakukombolewa, hakupona. Hatakuwa anasema nilienda ile kanisa nikaombewa lakini sikupona. Kwa sababu gani? Na yeye alienda kwa njia ya uongo, njia ya kishetani, njia ya kujifuna, njia ya kujiinua na kiburi. Basi unapata ya kwamba Mungu apendezangwi na uovu. Sema amen. That's why there is no guarantee kwa kila mtu ambaye ataingia kwa nyumba ya Bwana ati atakombolewa na atawekwa huru. Mungu anatazama pia moyo wako, umeenda pale namna gani? Sema amen. Kwa ajili ya kupokea ukombozi wako, umeenda kwa nyumba ya Bwana kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati nimekwambia wale watu hawakujua Mungu na wakatangulia kwa kanisa ambao haiabudu Mungu kwa roho na kweli, lakini Mungu akatenda tu, ni kwa sababu hakutaka kupoteza hiyo nafsi, akatenda kwao waamini kuna Mungu, maana walimwendea kwa unyenyekevu, walienda wakiamini So ule mchungaji anaweza fikiria ati ni kwa nguvu zake, kumbe ni kwa nguvu za Mungu alipotazama huyo mtu akombolewe. Baada ya kukombolewa sasa amwelekeze mahali ataenda kuabudu Mungu kwa roho na kweli. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utasikia wengine wanajigamba, oh, niliombewa mahali fulani nikapona. Mwenyewe mnasemanga niliombewa. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu zitatendeka kwa neema na Mungu tena arudi akuelekeze mahali panapostahili. Sema amen. Kwa hivyo kila mtu anapoenda kwa Mungu inategemea anamwendea Mungu namna gani, kwa nia gani. Je, unamwamini Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umeenda ukitamani kutenda yanayostahili kwa Mungu, ama umeenda bado ukitamani kutenda mabaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapo tukimalizia mstari wa 6 unasema Bwana umzira muaji na mwenye hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu apendezwi na wauaji. Unapata ule mtu anaenda kwa ukombozi, lakini ako na roho ya kuua. Kuna watu wanatembea wakiwa na roho ya kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama wale wanapata unaweza pata mimba na unaenda kuafya mimba. Hiyo ni kuua. Hiyo ni spirit ya kuua. Kuna wengine hata wanatupa hao watoto, spirit ya kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Bloodthirst, wanapenda kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kama hao wakienda kwa mbele za Bwana juu ya ukombozi, inakuanga ngumu kukombolewa, maana hawako tayari. Si watu wa kunyenyekea, si watu wameenda kwa ajili ya ukombozi, wameenda kwa ajili ya nia zao wenyewe, bila kunyenyekea kwa Mungu, bila kunyenyekea kwa Bwana vile inavyohitajika kwake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, na kwa nini fulani aliombewa tu once na from there alikombolewa, sahi amebarikiwa, anainuliwa. Sasa kama ni maombi mengine, ni labda tule tu majaribu shetani anaachilia, maana saa ingine utapatana na tu majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nayo kanapigwa, kanaanguka, haka kajaribu kakijinua, kanaondolewa na Yesu. Yesu anaondoa, anaondoa, na unakuwa mshindi mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana huwezi sema na ukishaombewa ati imekwisha hapo. Utaendelea na kuomba, utaendelea na kuombewa, na Yesu ataendelea kutenda, Yesu ataendelea na kukuinua. Ukitoka hiyo level kwa hiyo level ingine inahitaji maombi. Level ya kuwa na kibanda inahitaji maombi. Level ya kuwa na duka inahitaji maombi. Level ya kuwa na supermarket inahitaji maombi. Level ya kuwa na makampuni mengi bado inahitaji maombi, maana ina majaribu yake. Sema amen. Lakini unapomwendea kwa Bwana, hivyo basi unapomwendea kwa Bwana ama unapomwendea Mungu kwa njia ambayo itakayompendeza Mungu, kwanza ukimwamini, Bwana Yesu asifiwe sana, na uwe una meditate mbele zake, meditation ambayo ni ya ukweli, si ile ya uongo. Kuna mtu anaweza pata amelia, ana meditate lakini ya uongo, akitoka hapo hata akili haiko huko, hata akumbuki kama vile alikuwa anafanya. Sema amen. Meditation iwe ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na uwe tayari kuachana na uovu na kuchukia maovu vile Mungu anavyochukia, maana Mungu hapendezwi na wanaotenda maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapendezwi na watu wanaomwaga damu. Maanake kuna mwingine atamwendea Bwana kwa ajili ya ukombozi, lakini anataka fulani akufe, kumaanisha kuna spirit ya kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani huyo mtu akombolewe, si akufe tu, lakini akombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani akombolewe. Mambo ya kufa, huo ni upande wa Mungu. Mungu ndiye atajua vile atakupigania na vile atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anajua, maana vita ni vyake, vita si vyako. Wewe kazi yako ni kuomba, ni kumwendea Mungu kwa njia inayostahili, na ujipate umekombolewa, Umefunguliwa na Mungu ametenda katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukienda kwa Mungu bila kutamani maovu, ukatae uovu, usiende kwa Mungu ukienda ukisema uongo kwake, oh Mungu ukiniponya nitakutumikia. Na hata we unajua ni uongo tu. Ukishapona, ni wangapi wamekuja hapa na Yesu amewaponya na wamerudi tena kwa pombe, wamerudi tena kutenda maovu, na ule ugonjwa labda unarudi. Maana kuna mtu aliponywa na Yesu na akaambiwa na usitende dhambi tena, ili ule ugonjwa usije ukakurudia tena, maovu yasije akakurudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ule mtu hata mambo imekuwa mbaya zaidi, alafu utakuwa unasikia watu wanasema asi hata fulani alienda hapo akaombewa na akapona, tena amerudiwa na ugonjwa. Hawasemi akarudi kwa maovu ndio ugonjwa ukarudi. Mtu anastahili kumaliza statement vizuri. Sema amen. Akarudi kwa maovu tena ugonjwa ukafanya nini? Ukamrudia. Basi utasikia watu wanasema miujiza hapo ni ya muda mchache, alafu ule ugonjwa unarudi tena. Si ati miujiza ya muda mchache, ni ule mtu hayuko tayari kusimamia Mungu, hayuko tayari kusimama katika njia za Bwana. Yule mtu ambaye aliambiwa na Yesu, jitwike kondoro yako uende na usitende dhambi tena, ili maovu yasije akakurudia. Basi ni kumaanisha kama alitenda maovu, maovu ilimrudia, maana haikuandikwa. Na kama hakutenda maovu, basi maovu haikumrudia tena. Kuna watu waongo wanaombewa, kesho anarudi kwa dhambi, kesho anarudi kwa matusi, kesho anarudi kwa masengenyo, kesho anarudi kwa kutenda maovu, na ule mtu ataishi akiwa level hiyo ya chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka kuwa naona nikiwaombea leo, Yesu anafungua njia tena. Kesho tukiomba, you go to another level. Kesho tena tukiomba, watoto Yesu anawainua. Mungu anatenda kitu jambo kwako, Yesu anaendelea kutenda. Hiyo ndio kugrow, na hiyo ndio ukombozi wa kweli mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini si uombe watu, they are just in the same level. Kesho, kesho kutwa. Ni kumaanisha ule mtu labda mkishaomba, labda ana uongo, anarudi kwa kindunia, akiwa kwa kanisa mtakatifu, akiwa kule nje anaishi maisha ya kawaida tu ya kindunia. Kuna watu aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawaogopi dhambi, hawachukii dhambi, naye Mungu anasema anachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alitambua Mungu anachukia uovu, apendezwi na uovu. Hivyo basi akiomba maombi ya ukombozi, alijua naye hatakubaliana na uovu, hatakataa mambo mabaya, hatakataa kile akistahili, ili Mungu apate nafasi katika maisha yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wacha tuendelee, tusikie neno la Mungu inasemaje. Namba Zaburi chapter 5 verse 7. Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kushujudu kwa kicho, nikielekea hekalu lako takatifu. Bwana Daudi alijua siri kwa ajili ya ukombozi na kwa ajili ya ule ukombozi a maintain, ni lazima awe mtu wa kuingia katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Kuna watu wanataka ukombozi na wako tayari kwenda kanisa. Ndio maana unakuja unaambia tuombee ndugu yangu hana kazi. Tunaomba, tunanyenyekea, Bwana mpe kazi kwa neema. Mungu kwa sababu ni ya neema na tumemuomba kwa uaminifu, anapea ndugu yako kazi. Tukikaa unakuja unaniambia ile kazi ilisha. Nikikuuliza kuna mahali anaenda kanisa? Hapana. Kuna mahali anatoa fungu lake, sadaka zake? Hakuna. Basi nani amepata nafasi? Ni shetani, kwa sababu ule mtu hana mahali anatoa sadaka zake katika madhabahu ya Bwana kwa ajili ya Mungu ampiganie na mtetee. Waganga na wachawi wanayo madhabahu yao, wanatoa sadaka zao huko kila wakati.
Kwa ajili ya kutafuta nafasi ya wenye haki, vile atakavyowafinyilia, vile atakavyofunga maisha yao. Na wewe unastahili kuwa na madhabahu mahali unatoa sadaka zako, Mungu azidi kukupigania na kukutetea. Sema amen. Umeona mara nyingi kuna watu wamekuja hapa tukaomba, na kwa sababu amekuja vizuri, ameamini Mungu, amepata kazi. Akishapata, shetani anamchallenge hivi na hivi, anaweza pita hata kwa mwanadamu, manake shetani hata kuja mwenyewe kwa miguu. Sema amen. Yule ndugu anaacha kanisa, anakaa kwa nyumba, maana tayari kazi anayo, mshahara anayo, so anaona hakuna kitu kingine anahitaji kwa nyumba ya Bwana. Anakaa kwa nyumba kwa muda. Tunakaa mwezi wa kwanza, wa pili, ikifika miezi 6 hivi ama 8, mali itafika, unaona ule ndugu amerudi tena. Ni